Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mmoja katika wasomi bingwa kabisa anaitwa Sufyan Thauri anasema, lau Allah ataniambia nichague baina mawili, nichague mimi kuhukumiwa na wazazi wangu, yani mamangu na babangu, au nihukumiwe na Mola wangu, basi mimi nitachagua kuhukumiwa na Mola wangu, kwani Mola wangu ana huruma na mimi kuliko vile mimi ninavyojihurumia na vile wazazi wangu watakavyonihurumia. Hebu pigeni taswira hii ili tujue ya kuwa Allah anatuhurumia zaidi. Tulipokuwa katika tumbo la mama, ilikuwa mama yetu aliyotubeba katika tumbo lake hasikii kilio chetu wala hasikii dhiki zetu ndani ya tumbo lile. Akila vizuri hauvimbii wewe kwa kuwa mama amekula sana, na akifunga hufi na njaa kwa kuwa mama amekosa kula, na akinywa maji mingi hupaliwi kwa kuwa mama amekunywa maji mingi, na akikosa kunywa hufi kwa kiu. Bali Allah tabaraka wa taala ndiyo anakupangia na kuzingatia pale wewe unapokuwa katika tumbo la mama. Isitoshe umeketi hapo ndani sehemu finyo, Allah ameweza kukuhifadhi hadi miezi 9 kutimia na kutoka kuingia duniani. Lakini mama akasahau hilo, yule Allah alikuhifadhi ndani ya tumbo. Hakuna mzazi yoyote ambao kwamba amemeza hirizi ili uhifadhike ndani ya tumbo na shari za majini na shari za wachawi na shari za watu, bali Allah amekuhifadhi peke yake sehemu ambayo kwamba ni finyo. Lakini ulipokuja duniani sehemu iliyokuwa na wasaa na upana, mzazi akasahau ya kuwa Allah amekuhifadhi tumboni, hajachoka hadi asikuhifadhi katika ardhi hii iliyokuwa na wasaa na upana. Hapo ndipo wazazi wakamkufuru Allah, ndio ukapata mtoto anafungwa hirizi mguu na kiunoni ili ahifadhike na majini. Isitoshe Allah amekusahilishia barabara ambayo kwamba wengi wetu hatutarajia kuwa tumepita na barabara hiyo. Maisha yetu yalianza kutoka katika mpito wa mkojo kwenda katika mpito wa mkojo, tukatoka katika mipito ya mkojo, na hivyo hivyo sisi tukabakia tumebeba kinyesi, na isitoshe mwisho tutakuwa ni mzoga na tutaingizwa ndani ya kaburi. Ya nini tufanye ujeuri? Ndugu Muislam, elewa ya kuwa ulipokuwa mtoto Allah amekuhifadhi. Ulikuwa hauwezi kuketi ukakaa, ulikuwa hauwezi kutembea ukatambaa, kisha ukatembea. Allah kukuhifadhi kwa kila njia. Ulikuwa ni dhaifu mpaka Allah akupatia nguvu. Sasa swali ni je, Allah alikuhifadhi, aliyekuneemesha, hivi saa hii wewe umekuwa kijana mshipavu, ni shukrani gani ambayo kwamba unampatia Allah? Angalia Allah vile ni rahimu kwetu sisi. Kabla ya kutuita kutuambia njooni mutubie, kwanza aliweza tustiri wakati tunapomwasi yeye. Piga picha pindi unapojificha, unataka kumwasi Allah, unataka kujifurahisha na madhambi na maasi. Ni nani ambao kwamba anakupatia afya ile? Ni nani ambao kwamba anakustiri wakati ule? Ni nani ambao kwamba anakupatia oxygen unapumua vizuri pindi unapomwasi Allah? Bila shaka ni Allah tabaraka wa taala. Ndo maneno mazuri Mtume ametufundisha tuseme la haula wala quwwata illa billah, ay la hilata fi ta'ati Allah wala quwwata fi ma'siyati Allah illa billah. Hakuna ujanja kwa kumtii Allah na hakuna nguvu za kumaasi Allah isipokuwa kutoka kwa Allah. Anayemtii Allah ni taufiki ya Allah. Anayemwasi Allah basi atambue zile nguvu anazozitumia Allah ndo amempatia, asitumie zile nguvu kumasi Allah tabaraka wa taala. Eleweni ya kuwa Allah anatuhurumia zaidi, ndo maana tunamwasi anatustiri, na baada ya kumwasi hangojei sisi kumwendea, bali anatuita kutuambia njooni mutubie. Na pamoja na hapo tumefanya madhambi mingi, bali anatuita kutuambia enyi waja wangu njooni kwangu mutubie. Na hivyo hivyo tukitubia tunakuwa ni vipenzi kwake. Inna Allah yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Isitoshe tukitubia baada ya kutusamehe, yubadilisha yale maovu yetu yanakuwa ni mema. Baada ya kuwa sisi hatukuwa na mema, tunabakia tukiwa na mema mingi baada ya kufanya maovu, pindi tu tutakapotubia na tubadilishe tabia zetu baina yetu na Mola wetu. Elewa ya kuwa Allah anakuhurumia zaidi. Kimbilia ufaidike na huruma ya Allah kabla ya kuangamia, na hapo utajua adhabu ya Allah ni kali zaidi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.